Uzinduzi, uzinduzi, uzinduzi. Mkurugenzi wa hoteli mpya ya kisasa ya Newland iliyopo Kiwira wilayani Rungwe mkoani Mbeya, David Mnosie Mwakapangala anapenda kuwatangazia wakazi wa wilaya ya Rungwe na mkoa wote wa Mbeya juu ya uzinduzi wa hoteli mpya ya Newland utakaofanyika Disemba 18, 2022 majira ya saa 4 asubuhi. Mgeni rasmi katika uzinduzi huo anatarajiwa kuwa mkuu wa wilaya ya Rungwe Dr. Vincent Anei. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupigia kwa nambari za simu 0756526672 au kwa nambari 0612553913 au kwa barua pepe newlandhotel478@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.
Mnatumia nafasi sasa hivi kupandisha nauli. Tuko na wenzetu wa Sumatra, wa LATRA mimi. Tumejipanga vizuri. Tiketi sasa hivi zinakatwa kwa njia kile electronic. Sasa kuna ma agent hapa na wapiga debe wanashawishi watu na kuwakatia nauli kubwa. Nitakaposikia kuna kampuni, nawaambia nyie ma main agent, nitakaposikia kuna kampuni, kuna mwananchi anakuja kulalamika kwamba amepandishiwa nauli, amelipa nauli tofauti na kiwango elekezi, tutashughulika na huyo agent. Inawezekana impact ikafika mpaka kwa miliki kwa kushinda kuwasimamia watendaji wake. Umenielewa? Kwa nauli ya abiria ikate nauli kwa mujibu wa nauli elekezi ambayo imetolewa. Huku barabara ya kwenda Babati, chukueni tahadhari ya kutosha. Huku nimeweka tochi nyingi sana huku, na hiki kipande cha kwenda Moshi chukueni tahadhari ya kutosha. Mmenielewa point yangu eh? Yeah. Hatuna ugomvi sisi jeshi la polisi, hatuna ugomvi na mtu yoyote ambaye anafuata utaratibu, hatuna ugomvi. Mgogoro wetu kwa yule anayekiuka taratibu, na anapokiuka taratibu ni kwamba ukiukaji wake wa taratibu anahatarisha maisha aliyowapakia humo ndani. Sasa kitu ambacho sisi hatukubaliana nacho hata mara moja, kwa sababu kazi yetu sisi ni kuhakikisha watu wanafika salama, ndio kazi yetu kubwa. Sasa hatuwezi tukaacha mtu anafanya mahovyo hovyo yake kwa kuhatarisha maisha ya hawa alafu tukamchekea ama tukamwagia champagne na kumvisha shada la maua. No, tutakushughulikia ipasavyo. Umeelewa jamani? Kwa ili usiwe kwenye kundi la kushughulikiwa, fuata utaratibu.
Neno langu mimi kubwa ni kwamba tunatakiwa kuzingatia sheria na kuangalia alama za barabarani ili kufuata sheria za barabara. Ni jambo muhimu sana. Spidi sio kitu cha msingi. Spidi unatakiwa uende hata kama unaenda spidi ya kawaida, lakini ufike salama. Hilo ndio neno langu la msingi hasa kwa kuwaasa madereva wenzangu.
Kwanza kabisa niseme swala ni moja, hawa abiria wetu wanakuwa uelewa wao unakuwa ni mdogo. Kwa sababu gani? Nauli wakati ule tunatumia nauli elekezi. Wakati ule abiria wakiwa sio wengi, nauli huwa inashuka kibiashara, lakini sasa hivi tunakwenda na nauli elekezi. Kama mathalan Dar es Salaam Arusha, Dar es Salaam shilingi 36,000, lakini kukiwa hakuna abiria utaenda mpaka 20,000 25,000. Sasa abiria akiambiwa leo 36,000 anaona kama kapandishiwa nauli, lakini nauli ni ile halali kabisa.